Ahmad Juma, Jumanne Fadhil, Victor Ngaya cheza tena mpira sasa, chazwa mpira mrefu juu, goalkeeper Vincent Akpan anauacha mpira ule toka nje ya goal kick.
Bado utulivu unakosekana kwa timu zote mbili, safu za ushambulizi kupenya zile ngome mbili, huku Simba ngome yao ikiongozwa na Novat Lufunga pamoja na Method Mwanjale, wakati huku Tanzania Prisons Jumanne Fadhili pamoja na James Masoto amekuwa akicheza kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba washambulizi wale wakatizi na kuweza kuleta madhara katika malango yote mawili.
Mpira ule unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Imechezeka madhambi Mohamed Samata ya
hiyo ni Benjamin Asukile alikuwa akipambana na Hamadi Juma.
Wakati huo Mkude yuko chini ya mwamuzi anaita watu wa huduma ya kwanza.
Pata dhoruba Jonas Mkude. Lakini ukiangalia katika michezo saba iliyopita walipokutana Simba na Tanzania Prisons, Simba ameshinda michezo minne, wametoka sare michezo miwili, lakini Tanzania Prisons kashinda mchezo mmoja katika michezo saba ambayo wamekutana Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Na ukiangalia katika msimamo jinsi ulivyo mpaka hivi sasa, Simba bado wapo kileleni wakiwa na pointi zao 35 na Tanzania Prisons wapo katika nafasi ya 11 wakiwa na alama 16. Lakini ukiangalia safu yao ya ushambulizi imeonekana kutokuwa na uchu wa kupachika mabao mpaka sasa hivi wamepachika mabao 7, wakati magoli ya kufungwa wamefungwa magoli 9. Hiyo ndio ambayo dhoruba alipata Jonas Mkude wakati anapambana na Salum Kimenya. Pata naongana mkono wake kidogo umepata dhoruba, na mwamuzi Andrew Shamba safari amemuona mara baada ya Mkude kukaa chini, aliushika mkono, kana kuna matatizo ambayo ameyapata katika mkono wake Jonas Mkude.
Jonas Gerald Mkude, kama itarudi tena timu kutoka kule Morogoro, maeneo ya Mgeta, Nyandira, ya ikacheza ligi kuu soka Tanzania bara, basi bila shaka majina haya pia utayasikia kwa wingi ya Jonas Gerard Mkude, majina ya Kiruguru haya. Haya, jaza mpira mrefu juu kabisa huku unajibiwa kwa kichwa. Chezwa tena mpira vizuri Mohamed Samata, dakika ya 41 hiyo, bado milango ni migumu. Kona
ilikuwa nafasi nzuri, Salum Kimenya waligongeana zile pasi na Lambert Sabianka anapiga cross ambayo ameiona kwa uzuri kabisa. Method Mwanjale anaweza kuicheza kwa uzuri kabisa, alikuwa ameshamwacha Norbert Lufunga anaweza kucheza kwa uzuri na inakuwa ni kona sasa, napigwa kuelekezwa lango la Simba.
Salum Kimenya kwenda vizuri na kongwa kichwa, anachezwa, anaondoshwa mpira. Toa Benjamin Asukile, unarushwa kuelekezwa lango la Tanzania Prisons. Mohamed Hussein jaza mpira mrefu juu, cheza mpira haya, Kazungu yule narushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Simba, lango la timu ya Tanzania Prisons. Hamadi Juma, mchezaji ambaye alihudumu Coastal Union kwa miaka kadhaa hivi. Hamad Juma pitisha, anacheza mpira Mohamed Samata, geuka, anajaribu kucheza mpira mrefu
Kwa anapambana Benjamin Asukile na Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Samata kwa anamtafuta Benjamin Asukile, lakini ujanja ule ambao ulikuwa unatumika na Mohamed Hussein Tshabalala amechezewa ndivyo sivyo na mwamuzi Andrew Shamba ameiona inakuwa ni madhambi.
Haya, Mohamed Hussein jaribu kupita Shiza Kichuya, jaza na mimina Minus Zakari, goal!
Jamali Simba Mnyate
ya Kijana ambaye maisha yake ya soka ama alizaliwa katika kijiji kile cha Ludewa Batini kule, Jamal Simba Mnyate akiunganisha kazi nzuri kabisa ya Shiza Ramadhan Kichuya ya Jamal Simba Mnyate. Maisha ya kabumbu yalianzia katika shule ya sekondari ya Jabal Hila ya pale Morogoro, akicheza Pani Afrika na vilabu kadha wa kadha. Anamalizia kazi nzuri kabisa ile ya Shiza Ramadhani Kichuya.
Anapachika bao lake la nne Jamali Simba Mnyate. Kazi nzuri ya Shiza Kichuya, anapiga cross Jamali Mnyate wakati sahihi, anapiga kichwa Andrew Ntala anashindwa kuiona na inakuwa moja kwa moja inazama. Ilipigwa cross nzuri, Jamali Mnyate anakimbia na kumwacha Leonce Mtalemwa hana la kufanya na Andrew Ntala hana la kufanya, na anapachikia Simba bao la kwanza.
Alicheza Al-Jihad, aliingiza kichwa. Jihad ni ile mtu ambaye anajitoa kwa hali na mali. Alipiga kichwa wakati akiwa chini ya uangalizi wa Leon Mtalemwa.
Huyo ni Jamali Simba Mnyate. Hassan Dalali pale juu.
Field Marsh ampiga solo gitaa wa zamani wa bendi ya Vijana Jazz ya Hassan Dalali, na yupo na amekuwepo katika michezo kadhaa hivi ya Simba anayecheza kokote kule nje ya jiji la Dar es Salaam. Ya mabao ni 1-0, Tanzania Prisons wenyeji wakiwa nyuma, wakati tayari ya shughuli imekuwa nzito kidogo kwa Tanzania Prisons.
Na ukiona Jamali Simba Mnyate ni moja kati ya washambulizi wamekuwa janja wa janja, wafupi lakini wana kasi
nzuri la Kilogongo Mkude. Jibu tena mpira vizuri unachezwa, unarejeshwa. Karibu kuangalia Bosco. Bosco chaza mpira vizuri, Leonce Mtalemwa. Wanachanganyana wenyewe wachezaji wa Tanzania Prisons.
Wanajaribu sasa kutengeneza nafasi za mapema Tanzania Prisons kuhakikisha kwamba wanakomboa hili goli, na wameanza kwa kasi kuhakikisha kwamba wanaisogelea lango la Simba mapema zaidi na kuweza kukomboa hili bao, hatimaye kuweza kuongeza bao lingine. Lakini Simba safu ya ulinzi inacheza kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba wanabaki na hili bao moja ama kuongeza bao lingine na kutengeneza alama tatu muhimu katika mchezo wa leo wa kukamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Jaribu kucheza mpira Mavugo. Muzamiru Yasin, mpira unakwenda nje na kwa goal kick.
Akijaribu kutafuta nafasi ya kupiga Mzamiru Yassin, lakini shuti lake limekuwa alikulenga lango.
Kocha anajaribu kutoa maelekezo ya ziada, maelekezo ya kina. Haya,
shughuli inazidi kuwa pevu. Tanzania Prisons wanazidi kusogea katika lango la Simba kuhakikisha kwamba wanakomboa hili bao.
Jaza na mimina mpira vizuri, hatari. Goal! Prisons wanasawazisha. Prisons wanasawazisha. Victor Angaya akitumia udhaifu pia wa walinzi wa timu ya Simba kwenda juu akagonga kichwa.
Imekuwa ni goli rahisi kabisa. Inapigwa cross na Salum Kimenya. Victor Angaya kwa wakati sahihi anapiga kichwa, Vincent Agban anashindwa kuona ule mpira na unaingia langoni mapema kabisa. Dakika ya 47 wanasawazisha bao Tanzania Prisons.
Victor Angaya na anaamsha ile amsha ya mashabiki wa Tanzania Prisons. Ya kiona kabisa
cross nzuri ya Salum Kimenya. Victor Angaya anapiga kichwa katikati ya walinzi watatu wa Simba na Vincent Agbane anaruka bila mafanikio na ule mpira unakwenda wavuni. Wanasawazisha Tanzania Prisons sare bao 1-1 mpaka hivi sasa.
Kwa ni moja kati ya shughuli nzuri na ni bao zuri ya ambapo kama awali utakuwa na kumbukumbu nilikwambia Simba ya mara nyingi huwa inapata tabu sana katika uwanja huu inapocheza na Tanzania Prisons. Ya mara nyingine
wanajaribu kutengeneza pressure zile katika lango la Tanzania Prisons kuhakikisha kwamba wanapachika bao la pili.
Cheza mpira unarejeshwa, Mkude kataa Jamal Simba Mnyate, narushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Simba.
Ndivyo sivyo, Mohamed Hussein alikuwa anapambana na Lambert Sabianka na mwamuzi Andrew Shamba ameiona. Kumekuwa na nguvu kubwa ambazo zinakuwa zinatumika hivi sasa kwamba kila timu inacheza kwa tahadhari kubwa kisha kwamba lango lake alitikisi nyavu tena mara nyingine. Simba wakijaribu kuzuia, Tanzania Prisons pia wakijaribu kuzuia, na kila timu ilikuwa ikicheza kwa tahadhari kubwa sana hivi sasa.
Mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Nyanyua mpira, anajaza tena, hatari, goal! Prisons wanaandika bao la pili, yule yule, shughuli ikiwa nzito tena kwa upande wa timu ya Simba, na bao la pili linafungwa katika mazingira yale yale kama lile bao la kwanza.
Nafasi ambayo amepiga Salum Kimenya, alipiga foul ambayo moja kwa moja inatoka kichwani kwa Victor Hangaya, anamchungulia Vincent Agban na wanaandika bao la pili sasa Tanzania Prisons. Mlima unakuwa mzito sasa kwa Simba. Ilipigwa foul nzuri na Salum Kimenya, Victor Hangaya anaruka kichwa na kuweza kuipachikia Tanzania Prisons bao la pili.
Anafunga bao katika staili ile ile kama aliofunga bao la kwanza. Na hii inaweza ikafanya pia thamani yake ikawa kubwa sana Victor Hangaya katika mchezo huu wa leo.